إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, insha Allah taala mazungumzo yatakuwa ni kuhusu habari ya taa ya wazazi wawili, jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikariri kwenye Qur'ani katika aya nyingi, jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikutanisha na taa yake. Baada ya kutiiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu akaja akaeleza taa ya wazazi wawili. Hili latosha kwamba jambo hili lina umuhimu mkubwa sana katika Uislamu na ni moja katika ibada kubwa katika Uislamu. Hadithi ambayo kwamba iliyopokewa na Asma bint Bakr Siddiq radhiallahu anha asema, qadimat alayya ummi wa hiya mushrikatun fi ahdi Quraish. Asema Asma, alikuja kwangu mama yangu na hali ya kwamba yeye si Muislamu, ni mshirikina, fi ahdi Quraish, katika zama au katika wakati wa Maquraish, idh ahadahum, wakati na yeye alipoahidi wao kwamba hatoacha ile mila yake ya kufuata dini ya Maquraish. Asema Asma, fastaftaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa mamangu amekuja na yeye si Muislamu, yani ni mshirikina, nikataka kujua je, nifanye kitu gani? Nikamuuliza Mtume, mamangu amekuja, je, nimpokee ama nimregeshe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, swili ummuki. Mtume akamwambia muunge mamako. Muunge mamako maana yake mpokee. Na ukumbuke wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amweleza Asma binti Rasul, Asma binti Bakr Siddiq radhiallahu anhu maneno kama haya, amwambia amfanyie mama yake wakati si Muislamu, lakini tu kuonyesha umuhimu wa mzazi, yani hata kama yule mzazi yeye bado hajakubali ile dini ya Kiislamu ambayo mtoto yuko ndani yake, lakini bado mtoto kama yule ana haki kumfanyia mzazi wake hata kama wana tofauti katika dini. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika aya nyingine, wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake, hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin, kwa sababu mzazi kambeba mtoto wake dhiki juu ya dhiki, tabu juu ya tabu, shida juu ya shida, wafisaluhu fi amain, na baada dhalika akamlea na kumnyonyesha katika muda wa miaka miwili. Jambo ambalo kwamba hili pia ni tabu kwa mtu, kwa mwanadamu, la kumnyonyesha mtoto kwa muda wote hunu ni nguvu ambazo kwamba azitumia kwa sababu ya kumlea mwanawe, kwamba ataka mtoto wake awe atakuwa na afya njema na atakuwa mzuri kwa muda wote hunu. Akatekeleza haya kwa sababu ya huruma alionayo kwa mtoto wake. Hasa Mwenyezi Mungu atutajia habari hii ili kila mmoja aweze kukumbuka ya kwamba mzazi kapitia hali ngumu sana ya kumlea mtoto wake. Kisha Mwenyezi Mungu asema mbele ya aya, wa injahadaka, na iwapo wazazi wako wawili hawa ambao watakokuwa labda si katika jinsi yako katika dini, wa injahadaka, wakakulazimisha wewe kufanya mambo ambayo kwamba si sawa, ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, ya kumshirikisha mimi mambo ambayo kwamba si sawa sawa, fala tuti'huma. Hapo peke yake ni Mwenyezi Mungu asema basi mzazi wako kama huyo usimtii. Lakini Mwenyezi Mungu hakutoa nafasi kwa mtoto yoyote ama kwa mtu yoyote kwamba yeye atakuwa na nafasi ya kuweza kumkosea mama yake eti kwa sababu hii ama kwa sababu nyingine, ila iwapo mzazi amekuamrisha kufanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu halitaki. Ndugu katika imani, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam lilitokea tukio ambalo kwamba lilikuwa ni kubwa sana, lililoshangaza maswahaba. Wakati mmoja katika maswahaba ambayo kwamba aliyekuwa na mzazi wake Na akawa ana makosa ya kwamba yeye anamtanguliza mkewe zaidi ya mzazi. Wakati ilipofikia wakufa kwake bwana kama yule, masahaba wenzake walikuwa wakimkumbusha la ilaha illa Allah, wakimwambia qul la ilaha illa Allah, qul la ilaha illa Allah, na huku akata roho na tayari kufariki na kuondoka duniani, na huku amkumbusha la ilaha illa Allah, lakini bwana akashindwa kutamka maneno kama yale. Ikabidi habari zimfikie Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba fulani yuko katika hali ya sakaratul maut, na tunamwambia la ilaha illa Allah, lakini anashindwa kutamka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, je, wazazi wake wawili wako hai? Akaambiwa mama yake yuko hai. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, niitieni mamake. Mama alipokuja, Mtume akamuuliza, hebu niambie ni kitu gani ambacho kwamba wewe uko nacho na mwanao? Mbona mtoto wako anashindwa kutamka la ilaha illa Allah? Kuna makosa gani ambayo kwamba yeye labda mtoto wako amekukosea? Mzazi mara ya kwanza akakataa kusema yale makosa ambayo mtoto wake alikuwa akimfanyia. Bwana Mtume akasema, ikiwa hutasema basi itakuwa ni bora tumwadhibu mtoto wako hapa kabla hata hajaadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipoamrisha Mtume masahaba zake ili waweze kuleta kuni na kuweza kuwasha moto na kumchoma yule bwana, ndio mzazi wa kike hapa, ile huruma ya uzazi ikaja, na mwisho akaja akasema ya kwamba mtoto wangu kosa lake ni kwamba yeye alikuwa akimweka mbele mkewe kuliko mimi. Hili nikawa ni kosa kubwa sana mpaka likafanya huyu bwana kushindwa kutamka la ilaha illa Allah. Ndugu katika imani, tumeona hatari kama hili ya kwamba hata mtu anapokuwa katika sakaratul maut, mtu anashindwa kutamka la ilaha illa Allah, kosa ni kwamba mzazi wake kamkosea, ama kwamba yeye amekosea mzazi wake na hakuweza kumfanyia ile haki ambayo inatakiwa amfanyie kama Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la mzazi amelitanguliza zaidi hata kuliko jihadi. Wakati jihadi tunaona kwamba ni jambo kubwa sana katika Uislamu, lakini halikuweza kushinda mtu kumtii mzazi wake. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi ambayo iko katika sahihi mbili ya kwamba Mtume aliulizwa siku moja na sahaba wake mtukufu Ibn Mas'ud, alimwambia, ya Rasulullah, ayyul a'mali ahabbu ila Allah, ni amali gani ambayo kwamba inayopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume akaja akasema, as-salatu ala waqtiha, amali bora zaidi ambayo kwamba inapendekeza kwa Mwenyezi Mungu ni kuswali kwa wakati wake, kwa kuwa ibada ya swala imepangiwa wakati maalum, huwezi ukaiswali unavyotaka wewe. Mtume akaja akasema, as-salatu ala waqtiha. Qultu thumma ay, asema kisha nikamwambia tena na kumuuliza, thumma ay ya Rasulullah, ni amali gani zaidi baada ya hiyo? Mtume akaja akasema, birrul walidain, ni mtu kuwatii wazazi wake wawili na kuwafanyia mema na kuwafanyia ihsan na kuwafanyia kila jambo ambalo kwamba litakuwa wao mwenye kulipenda jambo kama hilo. Qultu thumma ay, kisha ni jambo gani? Kisha ndio Mtume akasema aljihadu fi sabilillah. Jihad Mtume akaja akizungumzia mara tatu baada ya kuzungumzia swala, kisha wazazi wawili. Ndugu katika imani, tunaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la kutii wazazi wameliweka karibu sana baada tu ya ibada kama hii ya swala ambayo ni ibada tukufu. Ndugu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'an, kwenye Mtume sallam asema kwenye hadithi yake tukufu, ridha Allah, ridha ar-Rabb, kwamba radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi ridha alwalidain, ziko pamoja na radhi za wazazi wawili. Radhi za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na radhi za wazazi wawili. Wa sakhti ar-Rabb, na hasira za Mwenyezi Mungu vile vile fi sakhti alwalidain, ziko pamoja na hasira za wazazi. Haya ni mambo yanaenda sambamba. Mwenyezi Mungu anapokuwa ama mzazi anapokuwa amekasirika, ndio tayari Mwenyezi Mungu na yeye amekasirika. Na iwapo wazazi watakuwa wameridhika na mtoto wake, basi ndio Mwenyezi Mungu kiasi ya kwamba na yeye pia ameridhika na mtoto kama yule. Hili ni jambo ambalo kwamba ni hatari wakati mtu iwapo hatoliweka katika usoni mwake na kuliangalia kwa makini. Tukiangalia katika watu waliotangulia namna walivyofahamu kuhusu habari za kuwatii wazazi, mmoja katika watu wema akiitwa Muhammad bin Sirin asema wakati mmoja Ibn Auf aliingia katika nyumbani kwake akamkuta Ibn Sirin wa huwa inda ummihi, na yeye amekaa mbele ya mama yake. Wakati anazungumza na yeye akasema Ibn Auf, ma sha'anu Muhammad Ma sha'nu Muhammad ayashtaki, huyu Muhammad ana nini? Anaumwa ama ana shida gani? Mbona yuko katika hali ya unyonge? Qalu la, wale waliokuwa pale akamwambia la, hapana, Muhammad yuko sawa sawa, lakini tu akasema walakin hakadha yakunu indama yakunu au indama yakunu amama ummihi, hivi ndivyo anavyokuwa wakati yeye anapokuwa mbele ya mama yake, ya kwamba anakuwa na heshima ya hali ya juu na unyenyekevu na utiifu wa hali ya juu. Anaonekana kama mgonjwa wakati akimsikiliza mama yake, na hali ya kwamba si mgonjwa, kuonyesha ishara kubwa kabisa ya taa juu ya mzazi wake kama huyu. Kwa hivyo kila mmoja ataka hili alizingatie, kwa sababu hakuna kufaulu katika ulimwengu ikiwa mtu ataishi na mzazi wake akamfanyia vibaya, akamkosea, hakumfanyia ihsan, bila shaka itakuwa ni hasara kubwa kwa mwanadamu. Hadithi nyingine ambayo kwamba iliyopokewa na Abi Huraira kwamba Mtume alisema raghima anfuhu, raghima anfuhu, raghima anfuhu. Qila man ya Rasulullah, hakika ameangamia mtu ambaye, hakika ameangamia, hakika ameangamia. Mtume akaja akaulizwa nani ambaye ameangamia? Mtume akaja akasema ni yule ambaye kwamba atawapata wazazi wake wawili wako hai, kisha ikawa si sababu ya kuingia peponi kwa wazazi wake. Bila shaka ndugu katika iman, tunaona kwamba taa ya wazazi ni jambo muhimu sana, na lazima kama Muislamu mtu alizingatie jambo kama hili ili aweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu radhi za Allah ziko karibu na radhi za mzazi. Ikiwa hakuna radhi ya mzazi, vile vile hakuna radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu katika iman, tuyazingatie haya Mwenyezi Mungu ambaye anatueleza na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kuondoka duniani tukiwa tumepata radhi za wazazi wetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.